Narudia Samueli wa pili 7:17-19 ndio anasema kwamba na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. 17 Kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote ndivyo Nathani alivyonena na Daudi. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? 19 Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa namna ya kibinadamu, e Bwana Mungu.
Amen. Yohana 3:13 mpaka 18.
Nasema Yohana Mtakatifu 3:13 nasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea mbele.
17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze habari za ufalme wa Mungu, maana watoto wa Mungu tumekuwa tuna changamoto sana tunapotembea katika falme zingine. Bwana asifiwe. Tumekuwa wanyonge sana tukidhani kwamba ufalme wa Mungu umefitinika au umepoteza mwelekeo. Tunachukuliwa na upepo wa ulimwengu huu. Ukisoma historia, Biblia ukiweka pembeni, ukisoma historia utagundua kwamba hakuna mwanasayansi aliyethibitisha ya kwamba ulimwengu ulikuwepo zaidi ya upeo wake. Mimi ni mwanasayansi, tutasoma sana, tutasoma zile iodines, physical collides. Mimi naambia God, upuuzi gani huu tunaozungumza? Ukimquestion zaidi hizo iodine zilitoka wapi, anakuambia zilikuwepo. Nazo zilitoka wapi? Wanaishia tu hapo hapo kwamba kuna mahali zilitokaga. Bwana asifiwe. Ila ukirudi kwenye Biblia yetu utakuta nakwambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na, lakini wenyewe ukauliza hapo mwanzo wenyewe mnasema palikuwepo na nini? Mbona tunaishia tu juu juu? Mbona tunaishia tu juu juu? Kwa tukikubaliana kwanza kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kwa tunakubaliana ya kwamba dunia na vyote vilivyomo Mungu wetu ndo aliviumba. Bwana asifiwe. Na hakuna anayetupruvia otherwise ya kwamba kama sio Mungu wetu ni nani? Maana hakuna science, hakuna brain yoyote ambayo inaweza katuambia kabla ya Mungu wetu kuumba kilikuwepo nini. Kwa wote tunakuja tunafika mwisho kwamba wewe na science yako na physics yako tunakubaliana kuna vitu unasema vilikuwepo, lakini na wewe hujui vilitoka wapi. Lakini sisi tuna kitabu chetu kinachotuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa lazima tukubaliane kama Mungu ndo aliyeumba mbingu na nchi, vitu vyote vilivyomo ni mali ya Mungu na sisi ni watoto wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa very smart. Ukienda ukiendelea mbele anakuambia na akamweka Adamu kwenye bustani ili ailime. Kwa kulima kujaanza leo. Wangapi tuko pamoja? Hakutawekwa bustani mpaka upatikane wewe ili ukailime hiyo bustani. Kwa Bwana alivyoumba, alivyoona vyote vyafaa, akamleta na Adamu ili ailime hiyo bustani. Hakuna mwanasayansi atakupruvia kama kulikuwa kuna mtu mwingine kabla ya Adamu. Kwa hiyo tutakubaliana tu kwamba alianza Mungu akaumba na akamuumba Adamu, na kutoka hapo ndo maisha yakaendelea. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mwakalibule. Ukiniambia Mwakalibule ni nani, nitakwambia ni babu yangu. Na ukimkuta babu yangu ukimuuliza Mwakalibule ni nani, atakwambia ni babu yake. Na ukimkuta babu yake atakwambia ni babu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku tukifanya tu simple mathematics, tukirewind, yani ukawa tu una rewind, Nilikuwa naangalia statistics wakati Tanzania inapata uhuru, anasema tulikuwa around watu milioni 9. Kwa hiyo tukiriwind tu miaka kama 60 hivi, watu wote milioni 55 hatupo. Tunabaki watu milioni ngapi? 9, 10. Hiyo tumeriwind miaka mingapi? 60. What if tukiriwind tena miaka 60? Tulikuwa 9, tutabaki wangapi? 4 eti, milioni 4. What if tukiriwind miaka 100, tukariwind miaka 200, tunajikuta wote Wangoni tuko South Africa. Tunasoma historia ya watumishi wa Mungu. Nataka tuelewane kwanza kwamba ufalme ni wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Sio tunasoma Ngoni migration kwamba okay, tuwalianzaga sijui Wanyakyusa walitoka South Africa wakatembea sijui miaka 50 wakakaa sijui Zimbabwe. Umeelewa? Hapo tumeenda miaka mingapi? 300 tu. Hii inaandikwa hapo mwanzo. Kuna kama yani tangu binadamu anaomba kuna kama miaka 6,000 hivi. Sisi tumelienzi miaka mingapi? 300. Tunajikuta Tanzania haipo, Kenya haipo, wapi pengine Uganda haipo, wote tunaanza kurudi tulikotokea. Bwana asifiwe. Miaka 300. Ukiliwaindi 500 tunakutana na Vasco da Gama, si ndio? Jamaa anapiga meli zake kule anatoka Ureno, ndo anagundua Good Hope, tumaini jema. Zile kwamba yani ndo anagundua. Hiyo ni 1500 ndugu yangu. Yaani tuko juzi tu. Tukipiga 1000 tunapata wapi? Tunafuta huku chini Afrika, tutabaki kule kule juu kwenye Biblia sasa. Tutarudi kwamba huyu akashuka Ethiopia, huyu akashuka Misri, huyu akashuka. Pointi yangu ni kwamba ukienda tu kihistoria ukiliwaindi miaka 1000 kuna nchi nyingi zinafutika. Yaani huzioni zote zinarudi, tunarudi South, wa kupanda juu wanapanda juu wote. Ukipiga miaka 1000, ukipiga miaka 2000 unakutana na Yesu. Tuko watu bilioni 7, wanasema msimu wa Yesu kulikuwa na watu kama milioni 300 hivi duniani. Hiyo ni miaka elfu ngapi? 2000. Kwa mtu anapokuambia Mungu wako sio baba wa ufalme, anamuuliza twende scientific, twende kwenye TBS, NBS pale, twende kwenye NBS ya dunia tuwaulize hivi wakati wa Yesu watu walikuwa wangapi? Tukwambie mlafi milioni 250 hivi. Hiyo ni sawa na nchi moja, tena nchi moja yenye watu wachache, si ndio? Kwa leo hiyo ni miaka mingapi? 2000. Tupige turudi kwa Daudi. Ukiliwaindi ukirudi kwa Daudi unakuta tunazungumza watu milioni 50, milioni 60. Bwana asifiwe. Tuko kwa Daudi. Ukiliwaindi ukirudi kwa Ibrahimu unakuta familia, hukuti tena empire. Bwana asifiwe. Hivi unanipata vizuri? Mtu asikudanganye akakwambia huu ufalme wetu upo upo tu, yani ni wa kufikirika. Sio wa kufikirika. Yeye anayefikiri hivyo yeye ndo wa kufikirika. Lakini ufalme wetu ulikuwepo. Tatizo tunatofautiana mtazamo. Kulikuwa kuna ufalme ambao bwana mkubwa wetu anautaka, alafu kukawa na ufalme ambao baada ya uasi watu wanautaka. Sasa kuna ufalme ambao ukaja kuwa maarufu, ndio unakuta anakuja Sauli, watu wanapambana, wanasema tunataka ufalme kama wa wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani ananielewa mpaka hapo? Kwa tatizo sio ufalme wetu. Tatizo kulikuwa kuna ufalme ambao bwana mkubwa wetu anautaka. Tatizo likaanza wana wa ufalme wanapotaka ufalme kama wa wengine. Tunaelewana? Utakapoenda duniani kuna falme. Sasa ni tatizo lako wewe kuzani ufalme ulionao haufai, unataka kama ufalme wa wengine. Saizi kuna tatizo linaitwa TikTok, kuna tatizo linaitwa Instagram, linaitwa Facebook. Watu hawaishi kabisa, mchungaji. Yaani mtu akivaa lazima kwanza apige picha aiweke. Alafu kule ndo atoe comment kwamba you look beautiful. Alafu kule akisifiwa kule ndo anakuja kanisani sasa ili nyie muone kama second. Yaani wameshampongeza, wameshamwambia wewe unapendeza, alafu sasa ndo anakuja kule, anakuja kanisani. Tatizo linatokea mchungaji kumwambia hujapendeza. Kwa sababu yeye dunia imeshamwambia amefanya nini? Na kule aliyomwambia ni watu 5,000, 10,000 wamelike, wamecomment. Wewe ukija kumwambia hapana, umevaa mapaja yanaonekana bwana. Alafu sisi kwenye ufalme wetu tuna dress code zetu. Yeye anakuambia mimi nimeshavaa kwenye ufalme mwingine. Kwa tuna tatizo la kuchanganya falme.
Unatoka ufalme A, unakubalika na ufalme A, unataka uje ufalme wetu tuukubali. Cha ajabu ni kwamba ufalme wetu ndio umeuzaa ufalme wako uliokupitisha. Sasa nani mkubwa kati ya sisi tuliozaa ufalme mwingine na wewe unataka uapprove huko uje kutubadilishia huko? Sisi ufalme wetu unatengenezwa, unajua mwisho kukoje. Ndio maana sisi hatuedit ufalme wetu, hatuedit katiba yetu, hatuedit Biblia yetu. Ilivyosema ndivyo imesema, na tunaifuata, tunajifunza kuifuata. Hatupambani kuibadilisha. Niliona mwaka jana wanatembeza motion ya kwamba tunabadilisha Biblia. Nilimwambia mimi Biblia ukibadilisha mimi tayari ya kwangu nishainunua. Nitakachofanya nitaitunza hii hii. Yaani mtabadilisha hata za kwenu, mimi nitakuwa natunza kama Torati ilivyoniagiza. Nitatunza kweli kweli, nitampa mtoto wangu. Nitamwambia usinunue Biblia nyingine, hizo zote feki. Hii ambayo haijabadilishwa ndio yenyewe. Ufalme wetu una njia zake, una taratibu zake za kuenenda. Mtakapoenda mtaani, tatizo sio njaa. Kwa sababu huwa njaa ikitokea huwa anafuatwa mfalme. Kwamba watoto wako tunapata nini? Njaa. Mfalme huwa ana majibu ya matatizo yanayotokea kwenye ufalme wake. Tatizo ni mtazamo wetu sisi, ufalme tunaomaanisha sisi ni upi, na wewe ufalme unaenda kuomba msaada ni upi? Hapo ndo tatizo linaanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma Yohana anakuambia alikuja kwa walio wake, wale walimkataa, ila wale waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Anaendelea mbele anasema yeye hakuja kuhukumu, ila ukimkataa umekwisha kuhukumiwa. Sio utahukumiwa, tuelewane vitenzi. Umekwisha kufanya nini? Yaani hukumu imeshakamilika kwa wewe unayemkataa. Kwa hiyo unapokataa mafundisho ya Kristo, usituulize matatizo yanatoka wapi, kwa sababu sisi Biblia yetu inatuambia ukishamkataa yeye umekwisha. Ukisoma pengine anakuambia kwa maana hakuna hukumu ya adhabu kwa wale waliomwamini nani? Kristo. Kwa Kiingereza anasema there is no condemnation. Condemnation ni ukimaliza kesi ukihukumiwa, wanasheria wanajua kuna judgment, kuna ruling. Ile ruling ikikwambia uende gerezani, hiyo ndo condemnation. Yaani kile kitendo cha baada ya kukosa kuingizwa gerezani, yani condemnation inahusiana na, ndio maana kwa Kiswahili nasema hukumu ya nini? Ya adhabu. Sasa ili tupone, ndio maana ikaja habari njema ya ufalme wa Mungu kututoa kwenye matatizo, kutuleta kwenye suluhisho la matatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe taja matatizo yote unayoyafahamu, hakuna jipya kama umesoma Biblia vizuri. Kuna watu wanasema siku hizi kuna ushoga. Nimwambia jamaa, una copy na kupaste, tena sio vya Yesu. Una copy vya miaka hata 7,000, yani hata Yesu yani bado hata hajajiandaa kuja huku, wewe una copy vitu vya miaka 7,000 nyuma. Nikamwambia sisi kwa Biblia ukiwa shoga tulikuwa tunasema you sodomize. Yani kwa sababu ni matukio yalitokea zamani kweli kweli. Kwa hiyo tunachofanya, ujinga wote unaoenda na kujirudia sio kwamba ni kitu kipya. Tunakataa kwa sababu yalishatokea, tunajua na matokeo yake, tunajua na adhabu yake, na tunajua na faida ya kuendelea kushika agano la Kristo. Kwa mimi huwa sihitaji mtu aniambie leo unajua kuna sayansi. Naambia sikiliza. Yaani miaka 6,000 iliyopita haya mambo yalitokea. Sijui kama wewe umegundua sayansi nyingine kuliko ya miaka 6,000 iliyopita. Vitabu vyote unavyosoma vya leo havijaandikwa. Kwa hiyo tuna ufalme wetu ambao unajua mwisho tangu mwanzo. Ndio maana unatupa maelekezo ya kwamba pita hapa, pita hapa. Tatizo linakuja ni kwamba hatufuati katiba yetu ya ufalme wetu. Bwana asifiwe. Ukisoma Timotheo 2:4 anasema kwa maana ni kwa mapenzi ya Mungu watu wote waokolewe, sio wana wa Mungu, watu wote. Sasa kama yeye anapenda watu wote waokolewe, kwa nini hawaokolewi? Ni yeye hajawafikia au ni wao wamekataa? Wanatupa majibu kwamba alikuja kwa walio wake wakampokea, wengine wakafanya nini? Wakamkataa. Kwa Kwa tunapodili na matatizo ya ulimwengu wa leo, lazima tujue tuna ufalme wetu. Ufalme wetu ambao una majibu ya kila kitu, na sio majibu ya kufikirika, ni majibu yaliyofanyiwa utafiti, yamefanyiwa experiment, yamefanyiwa piloting, yameshatestiwa, yakajibu, yakatestiwa tena, yakajibu, yakatestiwa tena, yakajibu, yakatestiwa, yakajibu, mpaka tukaambiwa sasa haya ndio maelekezo. Tumefunga, mtu yoyote asiongeze wala kupunguza. Bwana asifiwe. First year unakuja chuoni, final year unaondoka, hakuna anayemaliza maisha. Lazima ukumbuke ufalme wako ni upi. Anaomba, anasema siombi watoe ulimwenguni, ila naomba walinde dhidi ya yule. Kwa kuwepo mahali hapa kwenye ulimwengu huu ni mpango wa Mungu kabisa uwepo. Na matatizo haya pia ameyaruhusu yawepo, maana alikuwa na uwezo wa kuyaruhusu yasiwepo. Ila Mungu wetu sio dikteta, amekupa uchaguzi wewe. Chagua njia njema ili upate suluhisho la matatizo yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanalalamika hamna ajira. Unataka ajira, unataka kuishi. Kama dunia inalalamika haina ajira, wewe mwana wa Mungu kwenye ufalme wako pia hamna ajira. Watumishi wa Mungu, Bwana wetu ameshindwa kutupa ajira. Sisi tumepewa ajira. Tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri nini? Alikwambia tafuta chakula ndo uende? Yeye alikwambia ufanye nini? Sasa tatizo tunaweka priority tofauti. Ukisoma Mathayo 6:33 anaeleza vizuri sana. Tafuteni kwanza ufalme wa. Wakati nafundishwa hapa baba mchungaji, nilikuwa form 1. Nikamwambia Mungu, kwa nini nimechelewa sana kuyajua? Kwa nini muda wote nilikuwa nawaza kutafuta chakula, nguo, viatu? Ukisoma huko anasema kwa nini unahangaikia kusumbukia kesho? Kesho sitajisumbukia yenyewe. Kwa nini usitafute ufalme wa Mungu? Nionyeshe mtu hata mmoja aliyetafuta ufalme wa Mungu na wewe ukamkuta ana matatizo. Unaweza ukazani ana ufalme wa Mungu, kumbe ana ufalme wa miungu, ila anajitambulisha kama ana ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukazani ana matatizo kwa sababu ni Mungu. Sisi Mungu wetu ameshakuwa tested. Tena tested yake sio ya level ya individual. Amekuwa tested kwa mambo ya kidunia. Huwa nawaza mfano corona ingetokea wakati wa Yesu. Hivi unadhani si angeinua tu mkono juu? Poneni wote. Si wangepona? Kama aliweza kupona watu wenye ukoma, kama aliweza kuponya viziwi, sijui kama unaelewa ukoma vizuri. Ilikuwa ni deadly disease. Yaani ni ugonjwa ambao possibility ya kupona haipo. Ndio maana na ulikuwa ni contaminated, yani ukiuma unaendelea kuambukiza watu. Ndio maana ukiuma ulikuwa unatengwa. Na ukipona hawaamini kama umefanya nini? Umepona. Wanaanza kukupitisha kwenye maabara zao mpaka wakutesti. Yaani wenyewe hawaamini pia kama umepona. Lakini alikuwa akipita bwana mkubwa anamwambia tu pokea uzima. Watu wanafanya nini? Huo ndio ufalme wetu. Sasa tunapoishi katika ulimwengu huu, ufalme wako wewe ni upi? Unapokutana na matatizo katika dunia hii, ufalme wako umefitinika au ufalme wako una uwezo wa kuambia ufalme huu hili ndio jibu na suluhisho la bwana huyu? Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, lazima tujue ufalme wetu. Tusipojua ufalme wetu tutajichanganya, tutadhani ufalme wetu umeharibika. Lakini ufalme wetu upo. Tatizo ni sisi hatujakaa kutokana na mwongozo na katiba na maelekezo ya ufalme wetu. Tutarudi kwa kina Sauli, kwa kina Samueli, Bwana wamenikataa mimi, wanataka kama wale wengine. Wewe leo unapotafuta mke, unapotafuta mume, kigezo chako cha kwanza ni kipi? Kama ulivyomwona fulani ameoa, au Bwana anakupa masharti yake wewe ambaye anaweza asipatikane mahali pengine popote. Kuna watu wanafundisha sana siku hizi habari za wanawake. Wanawake. Unajua mimi nimeanza kusikia active mwaka 95. Toka mwaka 95 mpaka leo nasikiaga mafundisho ya wanawake.
Nimesoma, nasikiza semina wanawake wanawake. Tatizo nimekuja sasa hizi mpaka wanaume nao wameisha sasa. Kuna mmoja akaniambia, unajua sasa hizi wanawake kwenye Biblia wapo. Nikamuuliza swali moja, wewe ni mwanaume wa kwenye Biblia? Unasema mwanamke wa kwenye Biblia, wewe ni mwanaume wa kwenye Biblia au unataka mwanamke wa kwenye Biblia? Wewe ni mwanaume wa .com. Wanaume kwenye Biblia ni wakina Sauli, yani hata wakiasi. Si unaelewa wanavyoasi? Wanaasi kweli kweli, anachinja watu 3,000. Yaani ni wale wanaume akisema anaasi, anaasi kweli. Na akisema anashika agano, anashika kweli kweli. Wanaume siku hizi hata kwenda kanisani hatuendi. Sio tu katikati, hata tu Jumapili hatuendi, tunasema tuko busy na maisha. Sasa kati ya wewe na wale wa kwenye Biblia ambao ilikuwa ni lazima, sio tu ombi, ni lazima baba ushike agano upeleke kwa kizazi chako. Wanaume sasa tukiulizana, hata ukiacha si wachungaji kidogo tunaokaa kila siku, ukiulizana tu hata lini kwenye familia kwa wiki unafanya ibada ya kila siku? Hapana. Biblia inasema kwa maana kila wakati utafakari neno na agano la Kristo. Tuko busy tunatafakari work ethics, majukumu ya kazi, kujifunza kazi, tunasahau ufalme wetu unataka nini, ili kule tunakwenda tukatoe majibu baada ya kutoa matatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. First year unapoingia chuoni unasema eti profesa ananitaka. Mimi nimekaa hapa muda mrefu. Changamoto zinatokea. Like serious. Profesa amekuona wewe ni type ya kukutaka. Yaani serious. Yani mpaka anakufuata, amekuona wewe yani anaweza akakufuata. Trust me. Mimi sijawahi kama akaniona mpumbavu. Haiwezekani. Kwa sababu nikikaa lazima mtu atajua huyu ana Mungu aina gani. Mtu atajua huyu imani yake iko hivi. Na nitasimama popote kukuambia hiki unachonipa. Kabla hata hujanipa utakuwa ushajua tu. Hata kama sijafungua mdomo wangu utakuwa ushajua tu kwamba huyu sio wa mambo haya. Bwana asifiwe. Issue ni kwamba na wewe umefeli ndo tatizo. Sasa nawe kwa nini ufeli? Umelogwa au unakuwaje unapata 30 ya 100? Haiwezekani. Kama una tatizo si uombewe. Kwani ufalme wetu umeshindwa kukupa 41? 41 ni sie au zimepanda? Na? Ni 41 bado. Kwa mtumishi wa Mungu unaenda kuombwa ngono kwa sababu ulipata 20. Na baba mchungaji yupo. 20 ya 100. Kama una matatizo si unaandika barua naumwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tukatae mapepo ya kupata 20. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na rafiki zangu wako Ulaya wanasema kwa Ulaya ni ngumu sana mtu kunyanyaswa kingono, hasa kwenye mazingira ya chuo, kwa sababu watoto wao kule wamefundishwa wajibu wao. Yaani huwezi ukamtafutia sababu ya kumtesa. Anajua wajibu wake, na akipata tatizo lina sababu yenye mashiko ya kuongea na taasisi. Yeye anafundisha vyuo vikuu kule. Anasema kwao ni ngumu sana, hata mahusiano tu haiwezekani, kwa sababu anayekuwa kwenye riski ni mwalimu kuliko nani. Yaani hata hali ya kawaida sasa kama tumependana kweli, anasema bado mwalimu ndo anakataa. Sasa sisi tulio kwenye ufalme wa Mungu lazima tujue principles zinazoendana na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukishindwa kabisa, mimi nilikuwa naenda kuomba na utapewa, sio kuiba mtihani, utapewa maswali, utapewa na solution ambayo kwenye group discussion ilishindikana. Issue ni umekaeje vizuri na ufalme wako. Siku moja tulikuwa tunagombana na mkuu wa chuo. Akaniambia natakiwa uahirishe chuo kwa sababu uliumwa, tunajua uliumwa na umebeba na ambulance kweli. Nimwambie hivi, muda kwangu ni wa muhimu sana. Ngoja nikaongee na bwana mkubwa. Akiniambia niahirishe nitaahirisha. Akiniambia nisiahirishe sitaahirisha. Mimi ni engineer. Nikaenda nikarudi nikamwambia bwana wangu amekataa. Sitaahirisha. Akaniambia mimi ndio mwalimu wako, tena ni profesa. Nikamwambia katunge mtihani, maana ni UE, yani hakuna cha kusema umenitungia peke yangu. Katunge mtihani wa wote, alafu tutakutana baada ya nini? Ya matokeo. Na akaniambia kabisa nitakukamata tena sio kwa ubaya. Na tukapiga na maombi ofisini kwake.
Nikamwambia basi tuondoke na Bwana Yesu amesema mimi nakuja kwenye mtihani na wewe umesema nisifanye, utanikamata kwa sababu sijasoma. Mimi nasema nitafanya kwa sababu nitasoma kwa hii wiki iliyobaki. Akaambia tutakutana mwaka wa 4. Walikamata watu 60 kati ya 80 na wala hata sikupata C. Ni kwa jinsi gani unahakikisha ufalme wa Mungu unatimilizika katika madhabahu uliopo? Ukiwa unasoma, kuna upako umepewa wa wewe kuwa mwenyekiti wa hiyo fellowship. Kuna upako umepewa wa wewe kutembea katika huo muda uliopewa. Kila ufalme una sifa zake. Ufalme una sifa za geographical location. Ukitafakari kwa perspective ya kibinadamu, kila ufalme una mipaka yake. Ndio maana utakuta ukiingia mpaka wa mwingine mnapigana vita. Bwana asifiwe. Ufalme una muda. Hakuna mfalme anayetawala milele isipokuwa mmoja aliyekuwepo kabla ya sisi kuwepo na atakayekuwepo baada ya sisi kutokuwepo. Wengine wote tuna muda wetu. Tutakaa miaka 40 tutaondoka. Tutakaa miaka 100 tutaondoka. Tutakaa miaka 200 tutaondoka. Tena zitabadilishana, baada ya miaka 1000 itakuja falme hii. Wewe unapopewa madhabahu hiyo, unapopewa mahali hapo pa kazi, unahakikishaje ufalme wa Mungu unathibitika mahali pale? Au akikuona wewe ndo anaona matatizo? Sababu kuna watu wameajiriwa, umbea uongo ndio wa kwanza kuubeba. Lakini Roho Mtakatifu hajakwambia upeleke. Mimi ni mgumu sana kuzungumza kwa sababu nawaza ninachokiongea kinajenga ufalme wa Mungu. Sio kila kitu lazima uje kuhubiri. Kuna vitu umepewa ni majukumu yako ya kawaida. Trust me, mama uliyepewa mtoto, ukimlea huyo mtoto vizuri, utamlea Daudi, utamlea Petro, utamlea Paulo, utamlea Timotheo, utamlea Yohana Mbatizaji, utamlea Yohana. Unaacha jukumu lako, unafanya la mwingine, na kwenye specification za majukumu yako umeambiwa wewe natakiwa umzee mchungaji Mabula na umlee vizuri, kwa sababu kuna stage usipompitisha hatafika UDOM, hatafika DS, hatafika DCC. Kila kitu kina mpango wake. Wewe katika nafasi ulionayo katika ufalme wako umepangiwa majukumu gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana unamuona Mungu anamwahidi Abraham. Swali la kwanza anamwambia ondoka wewe na ndugu zako mpaka nchi nitakayokuelekeza. Ufalme wetu sisi hautaki ujue mpaka mwisho. Ukiona una mambo unayajua mpaka mwisho, rudi kwa Bwana mkubwa muulize, hivi nayajua kweli? Ubongo wangu umefika kweli unayajua? Kwa sababu yeye anajua yaliyo mbele na anajua ni yapi ukiyajua saizi yatakupa matatizo. Ndio maana anakupa picha fulani, wewe ondoka. Kwenye mawasiliano tunasema signal ikiwa determined before haijawa sent haina thamani. Kwa hiyo tunapenda signal tunaita stochastic, zile ambazo hujui yani ukituma itafika au haifiki. Yaani wewe ukipiga simu wewe hata si hatujui kama itafika. Kwa hiyo tunaanza kusubiri, tunaandaa mazingira ipite wapi, ipite. Ikifika na sisi tunashukuru Mungu aisee, amesema hello na kule imefika nini? Hello. Kwa Mungu anapokutuma akikupa full picture, my friend, Yesu anaenda msalabani anasema ikiwezekana kikombe kifanye nini? Kiniepuke. Wewe mwenzangu na mimi unataka ujue mpaka misumari utakayogongwa. Unaweza ukailisha mpango wa Mungu. Kwamba sasa Bwana, naomba hiyo safari siwezi. Kwa Bwana anakuambia inuka uende mpaka nitakapokuonesha. Elewa vizuri, sio kwamba ajui atakapokupa. Sio kwamba atakupa kitu kibaya. Anachotaka ni wewe ujue kumtegemea yeye. Kwa sababu pale unapoona leo ni pazuri wewe, inawezekana ni pabaya sana sana kuliko unavyowaza wewe. Anajua hujui, ndio maana anakuambia wewe nenda. Afu mimi ndo nitakwambia. Alimwambia na nyumba yako, na aliondoka na nyumba yake, akaondoka na binamu yake nani, Lutu. Wakasema twende binamu nani, wote wakaenda. Ukiendelea mbele utapata ile story. Kama kawaida ukiwa ndugu mnafanya nini? Mnagombana. Wakapishana wenyewe wakugombana. Ibrahim alikuwa mstaarabu sana. Walipogombana alichofanya alimwambia, inuka wewe ndugu yangu, angalia utakapopapenda. Hakusema nimepapenda hapa, chukua hapa. Alimwambia angalia mashariki na magharibi, utakapopapenda chukua.
Na tunaambiwa akainua macho akaona sehemu ina uoto mzuri, akafanya nini? Akapachagua, si ndio? Afu kule kubaya akamwachia nani? Ibrahim alikuwa na neno, akasema haina shida. Umechukua huku, mimi naenda wapi? Sikiliza kilichofuata mbele. Hivi unajua kule alikochukua ndio Sodoma na Gomora. Kukaenda kutokea huko huko. Sasa fikiria kwa macho yako wewe unaona huku ndo kuna uoto mzuri. Huku nikienda nikikando nitapata malisho mazuri. Lakini Bwana anataka usiende huko kuzuri. Bwana anataka ufate anachotaka yeye, kwa sababu hata kama ni pabaya ana uwezo wa kupabadilisha kwa faida ya kwako pakaja kuwa pazuri, na kule kuzuri kuna kitu anakuepusha nacho. Bwana asifiwe. Wewe unamaliza leo chuo utapata kazi na kulipa milioni 1, ila sharti lake unakuta uendi kanisani. Utapata kazi na kupa 400,000, ila sharti lake utapata muda wa kwenda wapi? Kanisani. Kwa akili zetu sisi mchungaji, ile cheki ndio inayotuongoza kwamba lazima niende kwenye hela kubwa, haya mambo mengine Bwana atajitwalia watu wengine. Ukienda kutafuta kazi usiangalie mshahara. Ukienda kutafuta kazi angalia kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana sio kila kitu kifaacho ni chema. Inawezekana ni mshahara mzuri kweli, lakini bosi wake ni malaya. Na unajua kabisa atakusumbua, utaishia kuwa frustrated, utajinyonga. Bwana amekwambia usiangalie pesa, angalia kusudi lake yeye. Kama amekutuma ukampige injili akaokoke, chukua hiyo kazi. Ila ndugu yangu, kama hauna hiyo misuli, mwambie Mungu, napenda mshahara lakini napenda pia kukutumikia wewe. Bwana asifiwe. Ufalme wetu sisi ni lazima umekupa kazi. Ukiwa mwalimu, anataka wewe ukabadilishe kizazi. Kila mtu hapa anamfahamu mwalimu wake aliyemfundisha darasa la kwanza. Kila mtu hapa anamfahamu mwalimu wake aliyemfundisha what is civics. Kila mtu hapa anamjua mwalimu wake alimfundisha geography, Kiswahili, mathematics advance. Kila mtu hapa tukitaja profesa ulikosoma unamjua na utakuja kumsahau. Kila alichokipanda kwako, kama wewe ukikipenda, Bwana anakuita wewe ukapande kinachopendwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumechoka na kulaumu. Tumeshapata elimu sisi twende tukarekebisha tunapolaumu watu wengine. Kwa hiyo unapoenda huko mtaani, sio kwamba ni kuzuri, sio kwamba ni kubaya, nenda na maelekezo ya ufalme wako. Mara nyingi sana Bwana anatafuta vinyonge ili akaviweke mahali vikatoe utukufu, sifa zirudi kwa Bwana. Bwana hataki yule mtu anaenda na bilioni 1 anasema kwa unaweka mradi, sifa zote anachukua yeye. Bwana anataka uwe huna hata shilingi 10, afu uende, afu akupe, na unajua kabisa hizi amenipa Bwana, ili utukufu urudi kwa nani? Kwa Bwana. Na fedha na dhahabu zote ni za kwake. Hata yule atakayekukopa bado fedha ni za Bwana, sio za kwake. Wengi hamjadili na fedha, ila unaona, unaambiwa tumetafuta mkopo, tumetafuta msaada. Hizo ni pesa tunapewa na watu, lakini Bwana wetu pia anazo pesa, sio kwamba ameishiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukienda mtaani, tafuta kusudi la Mungu. Bwana anakuambia wewe unatakiwa uwe mchungaji, kaa tulia. Utahangaika ndugu yangu, utahangaika. Oh, baba yangu alikuwa mchungaji, sisi nilikuwa nakula maharage. Sawa, wewe kuwa mchungaji usile maharage, inashindwa nini? Bwana asifiwe. Tunakutana sana changamoto, anambia mimi baba alivyotulea sijapenda kabisa, alikuwa na hela. Sawa, umeambiwa usipokuwa mchungaji ndio utakuwa na hela.
Bwana anakuita wewe mwinjilisti. Bwana anakuita wewe shemasi. Si masharti ya mapato, hizi ndio principle. Haijalishi benki amekushauri nini, sijui nani. Wao finance amekushauri nini, wataalamu wote wamekushauri nini. Haya ndio majibu. Uone kama huyo bosi hajakuita wewe usimamie hayo majibu. Kila mtu anaandika CV, nimesoma UDOM, nimesoma UD, nimesoma wapi. Jamani, tuko wengi, tuko zaidi ya 500,000. Wewe unaofa nini kutoka kwenye ufalme wako kitakacholeta majibu? Au ufalme wako unao ukiona ana kabisa, toa kazi zako wewe. Mwambie mfalme, mimi umeniita niajiri watu sasa.
Nitoe jibu la watu kushindwa kula na kulala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Marko 10:46 mpaka 52, alipokuwa Yesu anapita, Bartimayo alijua ni mtu wa ufalme gani anayepita. Elewa vizuri, aliyekuwa anapita hakuwa Yesu peke yake, walikuwa wanapita watu wengi, na alikuwa ni kiziwi, ni blind man ambaye anaomba muda wote watu wamsaidie. Lakini siku alipopita mwana wa ufalme akasema, Yesu mwana wa Daudi ufanye nini? Kwa kilichomfanya apone sio watu kupita, alijua ufalme unaopita ni ufalme gani. Ungemuuliza umekaa miaka mingapi, akwambia ya kutosha kupata umri wako wewe unaopata degree. Ila ufalme wa tofauti ulipopita akajua kuna ufalme. Cha kwanza ujue kuna ufalme, kwa sababu usipojua ufalme utapita na haujauita. Na kithiolojia wanasema kipofu hakuwa peke yake, ila aliyetambua na kuita ndo akawa yeye. Bwana asifiwe. Kwa utaenda kwenye matatizo, wote wana matatizo, wote wanatembea na bosi, wote wanafanya uhuni, wote wanatafuta njia za kumanipulate. Sawa, wewe kuwa Bartimayo basi. Sema Yesu mwana wa Daudi, njoo unirehemu. Haleluya. Haleluya. Katika njia ambazo kwa maisha yetu hayawezekani, ufalme wetu una majibu. Ila ni lazima ujue unadili na ufalme gani. Usipojua hiyo utapata sana changamoto. Sasa hivi mtu anatoka hapa anawaza, nipate kazi, niundike hela nioe, niundike hela nijenge, niundike hela nizae, niwe na watoto nisome. Ushapiga hesabu zako. Sawa. Unauomba ufalme gani na kwa faida ya ufalme gani? Kwa sababu tuna changamoto, tunabaki na church goers by identity, tunapungukiwa na watumishi wa Mungu. Tafuta mpango wa Mungu. Muongea na mwenye ufalme, mwambie Bwana, nitume cha kufanya. Nimemaliza kusoma hii stage ya kwanza. Unataka nikafanye nini? Hiyo ni stage nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna ufalme unaokaa kwa hasara. Umekuleta ili uzalishe kitu na uzalishe faida katika ufalme wa Bwana mkubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiangalia theolojia ya ufalme, watafiti mbalimbali wamesema kitu cha kwanza, kila ufalme una ethics. Nani ana ethics kwa Kiswahili nini? Maadili. Kila ufalme una maadili yake. Hiyo ni theolojia. Theologians wamekaa wamesisitiza sana, wakasema sifa za nini? Za ufalme. Kila ufalme una maadili yake. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini unashindwa kujitambulisha kama mtumishi wa Mungu? Unatunza kwamba nisije nikafanya dhambi wakaniambia huyu ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Mimi maisha yangu yote nimekuwa sasa miaka more than 20 years toka nimeokoka. Sehemu yoyote niliyopita wanajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Wewe nilienda Dar siku moja niko na rafiki zangu, kwa sababu simama Mungu mtaza baba Mungu hapo, nikamwambia mimi nafahamika. Tukikaa tu nusu saa watanipigia simu. Tumekaa tu nusu saa watanipigia simu. Mtumishi, mbona unakaa hapo? Huna pa kwenda. Siku nilikuwa Arusha, nimepita mtaani mwaka 2008. Napita mtaani, hata mtoto analia, mchungaji, mchungaji. Kila mahali wanajua ni mtumishi wa Mungu. Umepata tatizo, umewekwa ndani, watu wanakuuliza umeokoka? Anakuona tu ulivyo. Wewe ukikaa mahali wanaona nini? Wenzako wakina Petro walichange mpaka miondoko. Akitembea hivi anasema kama Yesu yule. Hiyo ni impartation ya kukaa karibu na uwalidi. Bwana asifiwe. Wewe watu wakikuona wanaona nini? Mimi ni mwajiri, naajiri watu. Kuna watu wanaona matatizo tu. Yaani mpaka bosi anaogopa kwenda ofisini, yaani bosi anaogopa kwenda kwa sababu ya mfanyakazi wake. Nenda basi kamfukuze kazi, yaani mimi sio kumwambia bosi. Mwambie basi kamfukuze kazi. Na bosi ndio unaogopa kwenda kazini. Unaogopa mtu uliyemwajiri. Wewe ukionekana unaonekana kama nani? Unaonekana kama mtumishi wa Mungu aliyebeba ufalme unaodhihirika mahali pa kazi, au unaonekana kama mtu ambaye hana maadili kabisa. Maana tunazungumzia ufalme wetu, tuzungumzie ufalme wao.
Na wale ufalme wao wanajua maadili ya ufalme wetu. Ndio maana ukiwa mtumishi watakwambia hadi wewe wenyewe wanafanya, haina shida, lakini atakwambia hadi wewe.
Mimi nakumbuka nilipokuwa shule kwenda kanisani, wale wenye akili wananiambia wewe mtumishi ondoka. Kwa sababu kitakachotokea kuna vitu havitaenda ukiwepo hapo. Kwa tuache sisi tuliozoea kuenda kanisani. Wewe nenda, ukirudi tutakufundisha. Kwa sababu they know kwamba if I'm there na ni muda wa ibada, kuna kitu hakitaenda sawa. Kwamba hii tupone,
wewe toka kwanza. Tuendelee sisi ambao tuendi kanisani, wewe ukirudi ndo tutaendelea. Tutakufundisha tu, wewe usihofu, kwa sababu ukikaa hatutaenda. Kwa sababu wewe hutaki kuwepo mahali hapa.
Kwa ushauri wa kwanza kwa mnaoingia na mnaoondoka, hakikisha muda wako kwa time yako unafanya mambo mengi sana ambayo watu hawayaoni na wao hawa appreciate, ili uje kuachieve kitu kimoja kinachoonekana. Sisi kwenye fedha tunasema fedha haipigi kelele. Ili uipate inabidi kwanza ukae kimya, sababu watu wakijua tu mchongo wako umeisha. Kitu cha pili alisema focus on signal over noise. Utakapoenda duniani anasema don't waste time on stuff that doesn't actually make things better. Wewe Yesu anakuambia umemaliza chuo, unatakiwa ukahubiri. Wenzako wote watakwambia tumepata kazi. Sasa wewe na ufalme wako mna ajenda yenu, hiyo ndio signal. Ila noise ni nyingi kweli. Focus kwenye signal lako. Ukifocus na kitu unachotaka kuachieve kilicho na ufalme wako, hautasumbushwa na kelele za dunia hii. Na kuhakikishia, mimi nimekaa mtaani sana sana, mimi sijawahi kaa nyumbani, almost mpaka darasa la tano, la nne, la tano, kwa mpaka leo najitegemea almost 25 years. There is no man ambaye anataka kuoa muhuni, hayupo, hayupo. Na kwa mtumishi sio dhambi na sio ushamba, ila kwa manufaa ya ufalme wa Mungu ni heshima with very high dignity. Kila anayetaka kuoa au kuolewa anarudi kwenye ufalme wake. Bwana Mungu, nataka mke kama mme kama kwenye Biblia. Hakuna anayesema anataka mke anaenda klabu. Hata kama yeye anaomba maombi yuko wapi? Yuko klabu. Yaani anayepiga maombi yuko klabu, anacheza mapiano, lakini anaomba Mungu ampe mke wa kanisani ambaye yuko huku. Kwa kuna wanaoona kwa bahati mbaya. Shughuli zisizoziona kwenye ndoa, lakini ndio anakuwa anatoa shuhuda, ndoa haziendi, ndoa haziendi, ndoa zinaenda ila kwa mpango wa Mungu, sio kwa mpango wa kwenda klabu. Bwana asifiwe. Ndio maana unasikia huyo amekuwa siku hizi ameacha kwenda klabu. Namba tatu, alisema you could either watch it happen or be part of it. Unaweza ukawa unaangalia mambo yanatokea au wewe uwe part ya hayo mambo yanavyotokea. Huko mtaani watu wanachonga barabara, wanabeba majembe, wewe nani sina gari. Yaani umeshindwa hata kuwa na gari la imani. Kwamba ngoja nikashiriki kuchonga barabara ya mtaa kwa sababu Bwana atakuja kunipa gari nitakalo lipite kwenye njia. Hata hiyo imani una, wewe uko kwenye ufalme wetu. Watu wanaita mkutano wa mtaa hata uende. Huna hata mpango kuja kwa diwani, kuja kwa mbunge. Sasa utakuja kwa mbunge wakati hujaenda hata kwenye mkutano. Wangapi wanajua uchaguzi wa mtaa ulikuwa lini? Wachache sana. Bwana asifiwe. Lakini baba askofu, napiga maombi, Bwana atupe serikali iliyo bora. Wangapi wanajua chama gani kimeshinda? Na kwa asilimia zake. Wengi wanasema hayatuhusu. Bwana asifiwe. You can either watch it or you can be part of it. Hiyo ni uamuzi wako wewe. Unataka sheria ibadilike? Nenda kagombee. Nenda kaanze mchakato wa kugombea. Sheria inasema una chama, tafuta chama. Kwani umezuiliwa? Kwa nini unataka kusema hawafanyi? Wewe una miaka 24, 25, 30, 40, kuwa sehemu. Ukiwa sehemu unaweza unaanza kulalamika kwa sababu sasa kumbe nayo majibu unaweza ukakuta huna. Ila ukiwa na Yesu utakuwa na majibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namba 4 alisema constantly think about how you could be doing things better and question yourself. Kila siku jitafakari, unawezaje haya mambo kuyafanya yawe bora, na wakati huo unaendelea kujiquestion ili uendelee kuimprove. Bwana asifiwe. Cha mwisho nimesema ni Kikoti amesema I think it is possible for ordinary people to choose to be extraordinary. Naomba usimame. Tumepata habari za ufalme wetu ambao tunasoma kila siku.
Nadhani umeshaelewa kabisa nguvu za ufalme wetu. Inaweza kukutoa sifuri ikakufanya ukawa mtawala wa dunia, kama ilivyomtoa Yusufu kutoka kwa mtoto wa mwisho anayetakiwa kuuliwa. Katika mapito yote aliyopita akatunza agano lake mpaka yeye kuwa in charge wa nchi ya ugeni, nchi nzima inamsikiliza. Huyo ndio Mungu wetu na ndio ufalme wetu ambao tunazungumza. Sio ufalme wa dunia hii, ila ana uwezo wa kukupeleka popote, ana uwezo wa kukupa assignment yoyote yenye njia zake za kwenda kutatua matatizo. Kilichobaki ni sisi kuamua kukaa na mwenye ufalme wetu ambaye tumeshampokea, tupate passport na visa ya ufalme wetu, tupewe na assignment zetu kwa mipango ya ufalme wetu, twende duniani tukatekeleze maagizo aliyotupa. Mkuu wa ufalme alishasema twende tukaeneze habari njema za ufalme wake, vinginevyo tutateseka sana, tutahangaika sana. Ukisoma kwenye Mathayo 6:27 mpaka 34, unahangaika uvae nini, ule nini? Mbona ni mambo madogo sana? Je, Baba yenu wa mbinguni hayo hayajui au ni nia ndio hamtaki kumsikiliza? Dunia tumekaa kila siku tunahangaika, tule tuvae, tupate kazi, tuvae, tupate kazi. Yeye anataka hivyo au yeye ana mpango wake? Degree ni hatua ya kwanza kwenda kutekeleza mpango wa Mungu. Umefundishwa lugha, umefundishwa mawasiliano, umefundishwa communication, umefundishwa hizo kozi professions. Anataka ukatumie hivyo, ni vitu vya kwenda kutumia kufanya kazi yake. Anaposema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, anamaanisha kweli kweli, ili uende ukatangaze Yeye anatakiwa uwe na nyumba nzuri ili utoe msaada kwa watoto yatima wapate mahali pa kulala, kwa sababu huo ndio mpango wake, na anatafuta mtu wa kumtrust
Wewe tafuta ufalme wa mbinguni. Anajua unahitaji nini Yeye anajua unatakiwa uwe na gari ukahubiri. Yeye anajua inatakiwa ule ili uende ukatangaze Injili.
Hivyo vitu ili huduma yake ifike kwa watu.
Yeye anatakiwa uwe na nyumba nzuri ili utoe msaada kwa watoto yatima wapate mahali pa kulala, kwa sababu anajua huo ndio mpango wake, na anatafuta mtu wa kumtrust.
Sasa kaa katika nafasi ambayo Bwana akitafuta wa kumwamini, uwe ni wewe. Bwana anapotaka kufikisha huduma fulani mahali fulani, akitafuta kumtuma kukute wewe.
Hivyo vitu ili huduma yake ifike kwa watu. Sasa kaa katika nafasi ambayo
Alitafuta duniani kuleta ukombozi.